Umbambamba sitaki. Ninachowaambia ndio mnielewe na ninachomaanisha. Umbambamba sitaki. Mwenzenu alivyokuwa anataka pesa mlimwambia kwamba nisubirishe, msubirishe, ana umbambamba sio ana nini. Kumbe nyinyi ndio wenye umbambamba. Sitaki nisikiliza na unielewe. Stop kadi tatu mchezo kwangu. Naomba unielewe. Ehe. Sasa mimi matatizo yananihusu nini? Mimi hayanihusu, mtoto kwako wewe, mimi hayanihusu. Ninachokitaka ni pesa zangu, jiandaeni. Yaani huna urudi na kodi wa gambo, jiandaeni. Sijui mnanijua vizuri. Ndio ninakwambia ndivyo mnanijua vizuri. Napita kila mmoja ndani ya nyumba yake, nabeba chochote kile. Sioni hasara mimi kubeba visabufa vyenu. Na sitaki. Nakata simu sitaki. Hivyo sio unanielewa? Naomba mwambie wadede sasa hivi hela yangu aiweke. Mwambie wadede hela yangu aiweke. Sitaki kuzinguliwa. Ehe. Mtajua nyinyi kakaeni fanyeni nini mtajua nini. Mimi nikirudi nahitaji hela. Nisipopata hela naenda kukodi hata wagambo. Nina bausa zangu maalum, nadhani mnanijua. Nadhani mnanijua. Sitaki, sijapoza kama mkojo wa ngedere mimi. Habari za
Ah, hivyo hivyo.
karibu. Asante, vipi hali?
Naona.
Nimecharuka leo.
Unanisumbua sana kaka, sio siri. Nimemuona dogo leo. Naona anaendelea vizuri. Akapita na kibegi chake mwenyewe anaenda school.
Kaenda shule leo.
Nimemuona.
Ah, nashukuru Mungu bwana.
Na wewe vipi?
Ndio nilikuwa naongea hapa na wifi yako. Kuna adili ambayo tumelipata hapa. Na mimi na Mkojani. Nimepiga mimi simu ili kama 500,000. Nikasema nikilipiga ile hapa dadangu na kumalizia hela yako shilingi 50,000 ndio. 50,000.
Na nani?
Mimi na Mkojani kuhusu maswali tu ya matangazo tangazo. Sasa nimekwenda kule mwenzangu kapandisha blandi. Tangazo la 500,000 sasa hivi afanye. Anataka tangazo kuanzia milioni. Wakati kuna machawa watu wanafanya matangazo mpaka laki, ndio namwambia mpaka laki anapiga na simu tu hapa.
Nisikilize kaka. Hayo maswala sijui ya wewe Mkojani wako, sijui matangazo, mimi hayanihusu. Alipokuja wifi kuja kuchukua ile pesa kwa sababu ya tatizo la mtoto na nilimtoa huyu. Nikajiunganisha mimi na wewe. Ninachokihitaji hapa ni pesa. Sihitaji maneno maneno wala maelezo hapa. Haujaja Rita hapa kuja kujielezea mtoto wako sio kaanzia wapi. Hapa nimekuja kupata pesa.
Na sisi naye vipi sasa?
Sijui unanielewa? Au usiniambie sister vipi bwana, hela za watu. Mimi ninavyofuata kama hivyo unataka nikuitie chaji?
Lakini hivi, oh, basi punguza sauti kwa sababu kaka yako huyu.
Ah ah.
Stop kadi tatu mchezo kwangu na kakaangu. Nisikilize. Unanielewa? Mimi sio huyu.
Basi nakujua. Sasa basi wewe sasa hapo, yaani unataka kunijazia ni yako sasa uanze kujazia watu.
Mimi ni ndugu yako. Alafu mimi unanijua kama mimi nikivuruge familia nzima.
Mimi nishakwambia kwamba mimi nitakulipa.
Sasa kama unataka kujaza watu si ndio utoe hela? Ha. Toa basi hiyo hela, sio kujaza watu.
Nitakupa mimi sasa kuna mambo tunafanya.
Utanipa saa mimi nitazama ndani nisaminishe TV.
Bwana tuheshimiane sawa?
Ah, usifikie huko hivi.
Wewe umetoa pia vile mtoto anakuhusu damu yako vile vile. Sawa? Nimekwambia nitakupa hiyo hela. Vipi sasa?
Wewe utanisaidia lini? Kila siku upati tu. Pale kwa kungwi tu.
Nimekwambia nitakupa.
Nataka pesa.
Ona najipa imani, labda kesho ndoto itakuwa. Najipa imani, hata kwa ishara atanielewa.
Dada, fanyeni haraka basi nipate chakula nile jamani. Macho umeyakata au umeyazima? Hajapandisha maji. Wife! Baby! Come, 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 come. Come, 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 come. Come. Nawa, nawa njoo tule, nawa njoo tule. Nawa hapo afu njoo tule. Nawa sasa hivi, nawa hapo.
Unajua mdogo wangu nikwambie kitu kimoja.
Ndio kweli.
Siku ya kwanza kwamba Kijiko ananiambia kwamba kuna mtu bwana amefanana na Mkojani. Mimi nilikuwa simuamini hata kidogo.
Ndio kaka. Ehe.
Lakini leo nimekuona ni Mkojani kiasi.
Eh. Plug.
Okay, sasa nikuulize maswali.
Ndio mjomba.
Mimi nahitaji kufanya kazi na wewe.
Ndio.
Wewe je, kumuigiza sauti ya Mkojani unaweza?
Ah, mimi siwezi.
Sasa hapo unashindwa nini?
Siwezi.
Yaani wewe kusema ng'ombe hunijui, huwezi hilo.
Unajua masuala hayo mjomba, naweza nikaitafuta jela kwa sababu yule ni mtu mkubwa.
Je, unaitafuta wapi? Mimi ndio namsimamia biashara na shughuli zake hizo hapo.
Yeah.
Mimi ndio naifanya naye kazi. Mtu yote akiniona mimi basi anajua amemwona Mkojani. Hapa tu kana ipita hapa anajua kabisa wewe ni Mkojani original kwa sababu mimi Samofi Nipo.
Upo sawa.
Hebu sema kwa ng'ombe hunijui.
Kumbe ng'ombe wewe hunijui.
Sasa hela hiyo hapo.
Mnashindwaje kupandisha maji? Mimi nahitaji kula, nahitaji kunawa. Unaniambia maji hakuna. Nyumba ya msanii mkubwa inakosa maji na watu mpo kibao katika nyumba hii. Nasema nawa hapa, alafu kaa hapa tuweze kula. Manizoea? Manizoea? Unashindwa kutimiza majukumu yako? Unashindwa kutimiza majukumu yako? Sasa nikusamee nini? Sio nakupiga, ninataka utimize wajibu wako kama mke katika hii nyumba, kwa sababu majukumu yangu ninayatimiza. Shubasti. Sasa basi, hili jambo sitaki lijirudie tena humu ndani. Nataka kila mtu ajue wajibu wake. Sina muda wa kuongea ongea kwenye kumkumbusha mtu ninavyojua mimi, mnamkumbusha kwa kipigo. Tanikoma leo. Mmemchokoza bea.
Yaani wewe ni hela. Unachotakiwa ni kutoa uoga tu. Basi kila kitu niachie mimi.
Sawa.
Sio neno ndugu yangu.
Sawa.
Tunakwenda kupiga pesa.
Ah, Samofi, mambo kwema mzima?
Niambie dada yake. Safi kwema? Mzima.
Ah, Mkojani, mambo poa mzima?
Halo. Poa, mambo vipi? Shwari bebe.
Shwari, habari za siku?
Safi, karibu.
Ah, karibu na wewe.
Asante.
Sasa ndio wenyeji wetu ndio tunakaribisha. Wewe bwana vipi?
Karibuni jamani, tunaona tu kwenye TV, kwenye video, leo mmetutembelea live. Karibuni.
Ya, asante. Sisi tulikuwa tunashuti hapo, akasema tupite hapa kidogo tupate moja mbili tatu. Unajua tena.
Ndio, karibuni sana jamani kwenye baa yetu inaitwa Bondeni Pub. Karibuni.
Ehe.
Hapa tunauza vinywaji, kila kinywaji na bei yake.
Ndio.
Mshindwe nyinyi tu.
Bei elekezi?
Kuna bei elekezi kama kawaida.
Ndio.
Kuna roji, vyumba vya wageni, karibuni, chakula freshi, karibuni sana.
Ndio. Asante dadangu.
Karibuni jamani.
Asante, tumefika bwana. Na bwana mimi.
Mkojani, kwenye TV unaonekana mchangamfu, lakini leo unakuona mpole kama sio wewe aise. Mbona hivyo leo umepoa poa vipi? Hauko sawa au?
Kawaida tu.
Haya, naomba nipige selfie na wewe.
Ah, sawa.
Sasa leo tunawapige picha nzuri kabisa. Mimi nataka niwapige picha nzuri.
Mbona kama unaogopa, naweza kukumbatia?
Hauna mume?
Hapana bwana, jimbo liko wazi.
Basi sawa.
Haya, mgombea akapatikana.
Haya.
Haya, picha kali. Ah, asante, hizi hapa dadangu. Tucheke hapa picha yako nzuri.
Aise, picha zimetoka vizuri sana. Yaani nimefurahi sana. Leo nitatamba sana Insta na huko TikTok.
Eh, hasa na utachafua huko.
Aise, hatari. Rachel, naomba waletee bia mbili mbili kwa bili yangu. Nimefurahi sana leo wateja wangu kunitembelea.
Asante, asante dadake. Asante sana.
Maji yanamwagika hayo, maji unamwaga chini. Unamwaga maji. Unamwaga maji, acha kucheka cheka. Oh, yaani tunakuita uje kuleta maji, unamwaga maji. Wewe unamwaga maji chini. Maji si unaona unamwaga maji hayo.
Taja?
Jaja unamwaga maji. Maji unatakiwa mimi na unakuja unamwaga maji.
Ona najipa imani, labda kesho ndoto itakuwa.
Jipe imani hata kwa ishara tanielewa. Natamani sura ingekuwa kinywa, yanayonisibu ningesema, naziona ndoto zangu zazima, mie bubu kucheza sinema.